Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba upendo ni mzuri sana, upendo ni kitu ambacho hakiepukiki, lakini kuna baadhi pia watu wamekuwa wakisema upendo unauma sana, na tumeona baadhi ya watu wengi wakiingia kwenye masuala ya mahusiano wametoka wakiumia sana. Unafikiri kuna uhusiano gani kati ya hawa watu wanaosema upendo ni mzuri na kuna wengine wanasema upendo ni mbaya? Kuna tofauti gani kati ya vitu viwili?
Tunapozungumzia upendo tunazungumzia kuhusu Mungu. Biblia inasema Mungu ni pendo. Kwa hiyo kama Mungu ni mzuri, pia upendo ni mzuri. Ila tukiutafsiri kwa upendo kwa namna ya dunia, kwa namna ya system za ulimwengu huu, lazima watu wengi wataumia, kwa sababu dunia inatafsiri upendo kinyume na neno la Mungu. Kwa hiyo kuumia kwa mtu kunatokana na maturity ya mtu, ukomavu wa mtu. Kama mtu hajakomaa na akiingia kwenye mahusiano lazima tu ataumia. Lakini mtu pia anaweza akajiumiza mwenyewe. Kujiumiza mwenyewe inatokana na hiyo kutokuwa matured, lakini pia kujiumiza inatokana na pia mtu kutokuelewa. Yaani kuna kitu mtu anakuwa hajakielewa kwenye mahusiano au hajamuelewa mwenzake, na mwisho wa siku anaishia kujiumiza mwenyewe. Lakini pia watu kweli wanaumia, watu kweli wanaumizwa. Kweli mtu anakutana na mtu ambaye sio sahihi, anampiga tukio na anaumia. Kwa hiyo kukutana na mtu ambaye ameumia, sababu zinakuwa hizo. Lakini pia kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye sio sahihi, sio kila mtu mzuri ni sahihi. Kwa hiyo mtu anaweza akamuona mtu ana shape nzuri au akamuona mkatu ana hela akaamua kuingia naye kwenye mahusiano na mwisho wa siku kwa sababu ameingia kwenye mahusiano ambayo sio sahihi akapata maumivu, akaumia. Na pia maumivu yanasababishwa na kufanya uovu kwenye mahusiano. Mtu mwingine anaweza kuwa kwenye mahusiano na watu wakuta wanalala pamoja hapo kwenye uchumba, wengine hata uchumba hajatangaza au mahusiano yao sio official, wanaishi pamoja. Ehe, na inatokea huyo mtu ambaye wamelala pamoja anamwacha au anaenda sehemu nyingine au anatafuta mtu mwingine au anampa mimba afu anamwacha, au inatokea tu hapo wamekosana katikati, alafu mtu akishaanza kufikiria kwamba tulilala pamoja, alikuwa anakula hela zangu, alikuwa analala kwangu, nilikuwa namlipia ada. Kwa mwisho wa siku nakuta ameumia. Kwa mtu kama huyu nasema ameumia kwa sababu aliamua yeye kuifuata dunia. Kwa hiyo kufuata system za dunia katika swala zima la mahusiano zinasababisha watu wengi sana kuumia. Kwa hiyo nina